Simba na asilimia 95 ya kuchukua ubingwa kwa jinsi ambavyo unaona performance ya Simba anavyocheza na how serious yuko, yuko serious namna gani kwenye mechi zake kuhakikisha kwamba anashinda. Lakini pia tunajaribu kuangalia mchezaji mmoja mmoja impact yake ni kwenye timu, mchezaji mmoja mmoja wa Simba wanacheza namna gani. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mimi nawapa Simba asilimia 95 za kuchukua ubingwa. Sijui labda miujiza itokee kutokana na sijui wanasema kwenye mpira, lakini huwa namba huwa ikosei. Sawa, kama unajiandaa, kama una timu nzuri, sisi kama makocha, kama walimu tutakwambia tu kwamba timu fulani itafanya vizuri. Na sio kwamba ni uongo, Simba wanafanya vizuri tofauti na Yanga, si ndio? Simba wanafanya vizuri kwa sababu wachezaji wana quality players, lakini Yanga hawafanyi vizuri kwa sababu hawana wachezaji ambao ni quality players, lakini wote wana wachezaji. Umeona? Kwa hiyo mimi natoa nafasi kwa Simba, lakini tujaribu kuangalia namba 2, namba 3 ni nani atakuwa hiyo sasa. Hebu tuangalie msimu utakapokuwa umeisha. Yaani kiuhalisia, unajua labda nikupe nitoe mfano tu. Unajua lazima nitoe mfano, sawa? Una shamba lako, sawa? Una shamba, si ndio? Alafu pale shambani hauna majembe, alafu unategemea uvune mahindi, si ndio? Inawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo ni kwamba Yanga ni shamba, sawa, lakini hakuna majembe. Sawa, majembe manake ni wachezaji. Yanga hawana wachezaji, sawa, hawana quality players, wana wachezaji wa kawaida ambao ni wa kawaida ambao hata mtu mwingine anaweza akacheza, lakini tunataka extra players, si ndio? Yaani wachezaji ambao ni wa aina yake. Unapomwangalia Chama, si ndio? Unapomwangalia Miquissone, si ndio? Unapomwangalia Bwalya unaongea kitu fulani, sawa? Hauongelei Bwalya sio na mchezaji gani, hapana, si ndio? Ni tunataka Yanga wanachohitajika sasa hivi watafute wachezaji ambao ni wachezaji bora wa kuibeba Yanga, si ndio? Kwamba wachezaji ambao yani mwanaume anayeweza kapindua meza kwamba sasa tumekwama hapa tufanyeje, na ndivyo ambavyo unaona Simba, sawa. Nikupe mfano mechi ya juzi, umeona Simba mpaka dakika ya 83 Simba kafungwa, si ndio? Lakini unaona John Bocco anatokea, sijui yule nani, si ndio? Wanakuja wanashinda goli 3. Ndio tunahitaji sasa. Yanga ndicho wanachokihitaji sasa hivi na wao pia, sawa. Sio mchezaji mmoja akisha akiumia basi huyo ndio mnaanza kukuna vichwa. Sio umenipata? Kwa hiyo Yanga ni kwamba sio kwamba hawana wachezaji, wana wachezaji lakini si wachezaji wale ambao wenye viwango vikubwa vya kuifanya Yanga iweze kupata matokeo muda wote na wakati wote. Yanga nimecheza muda mrefu kidogo Nimecheza muda mrefu kidogo Yanga, nimepita nikaenda nje nikacheza Simba, Azam, sawa. Lakini niseme tu kwamba siwezi kusema ni viongozi, siwezi kusema sijui ni nani, lakini mimi nimetoa ushauri. So wapi ambapo wao wanakwama watajua. Kama ni uongozi watajua, lakini kama ni wachezaji watajua, sawa. Mimi mawazo yangu ni kwamba Yanga hawana wachezaji ambao ni quality players, si ndio? Hawana wale wachezaji ambao ni bora. Kwa hiyo wanachotakiwa ni kutafuta wachezaji bora ili waweze kupambana muda wote na kuweza kuwapatia wananchi matokeo. Wananchi wanaumia kwa sababu Yanga hawapati matokeo. Unadhani kiongozi ndio atacheza ndani? Hapana, kiongozi ndio atakayenunua mchezaji mzuri, sawa. Kwa hiyo viongozi wana majukumu ya kutafuta wachezaji wazuri wawalete, na wakisha waleta wachezaji, wachezaji watawaletea matokeo mazuri, sawa. Na hatimaye tutakuwa sasa hakuna kilio kile cha kila mtu, shabiki wa Yanga analia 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 na wachezaji analia na timu.
Na sasa hivi kuna sekeseke la vilabu kugombaniana mchezaji, na wakati unacheza tukio kama hilo lishawahi kutokea. Klabu hizi zetu Simba, Yanga zinagombania mchezaji, na sasa hivi Bernard Morrison anagombaniwa na Simba na Yanga. Wewe ni mkongwe, wewe ni coach kwa sasa hivi, jicho lako linatazama vipi tukio kama hilo?
Niseme tu kwamba sasa hivi masuala ya kugombania wachezaji sasa hivi yapo, lakini unagombania kwa namna gani, si ndio? Sasa hivi imekuwa ni kama kasumba tu kuweza kuharibiana, kwa sababu huyu anacheza anaisaidia timu fulani, basi ngoja sisi tumchukue ili sawa, ili timu ile ionekane iko weak, sawa. Lakini Haumchukui pale kwa malengo fulani kwamba yule tukimchukua sisi atatusaidia kwa, si ndio? Kwa lengo letu ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho tunatakiwa pia waweze vilabu hivi waweze kujifunza. Usimchukue tu kwa sababu yule kawafunga au ni striker, na wakati wewe kwenye timu yako una mastriker hata sita, wote huwatumii vizuri, na unaongeza striker tu kwa sababu yuko upande wa pili. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tujifunze, tuchukue wachezaji ambao wana klabu inahitaji au mwalimu anahitaji. Haya mambo ya kung'ang'aniana wachezaji wakati nafasi moja ina wachezaji zaidi ya watano kwenye klabu yako, tunasema kwamba sasa huu unaweza ukawa sasa sio mpira, lakini unakuwa ni kama vile sasa kwenye mpira tunaweka ule utani wa jadi kwamba nimharibie mwenzangu ili mimi nionekane mzuri.